Mimi nilikuwa nimekaa kitandani, ikabidi niinuke. Heshima tena kwa baba mkwe, ikabidi niinuke.
Shikamoo baba.
Shikamoo baba, nikapiga na magoti.
Chumbani mpo wawili.
Tupo wawili. Nikamwambia baba, hii sio sehemu sahihi ya kuongea mimi na wewe. Ina maana kuna chumba alikiandaa kabisa kwamba niende chumba fulani atani. Alivyokuja akanisogelea nyuma yangu huku na akaninongoneza, naomba tuonane ukimaliza kazi.
Baba mkwe sasa anataka muonane. Wewe ulichukulieje wakati anakuambia naomba muonane? Na muda huo mlikuwa wawili tu au mlikuwa situation gani?
Mimi nilikuwa napika. Kwa pale tulikuwa wawili tu, mama hakuwepo wala mume wangu hakuwepo. Kwa akaniambia naomba tuonane.
Na wewe ukakubali. Nini kilifuata?
Nilimsubiri sana, nilimsubiri kama masaa 4 hivi. Na usiku ulikuwa umeshaanza kuingia.
Bado namsubiria huko.
Ndio, sikuelewa alikuwa ameenda kufanya nini au amefuata nini. Kwa mimi ikabidi nimsubiri. Kwa
Yaani kwa heshima kusema huyu ni baba mkwe, ngoja uendelee tu kumsubiri. Yawezekana kuna vitu vya maana ambavyo anaweza akakwambia, na wewe ukasema ngoja nisubiri na utii. Ulifanya vizuri. Kitu gani kiliendelea?
Nilimsubiri muda wa mwisho ule nakata.